Poteza vijana leo imekuwa Ojwang ni Mjaluo, si ndio? Kesho itakuwa nani? Ingekuwa Mkikuyu wangesema ati oh, opposition ndio wameua, lakini leo imekuwa Mjaluo. That's why we are condemning as all Kenyans kwa sauti moja. Hii kitu ya kuua vijana wenzetu tusikubali. Na nyinyi wananchi, mkiona kijana mwenzenu ameshikwa na askari mwenye hajavaa uniform, tafadhali mdefend yeye na mawe. Hiyo tu ndio nitamalizia.
Thank you very much.
Thank you very much, Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, Uasin Gishu County, Turbo constituency. My friend, ya ujinga usiniletee mimi. Turbo constituency, Tapsagoi ward. Na leo tuko na motion ambayo it is very sensitive. Maana kuanzia siku chache ambayo imepita tulipoteza mwenzetu kama vijana ambaye anaitwa Albert Ojwang. Nyinyi wote mnajua. Na leo mmeangalia, tumekuwa kwa streets jana tukipigania haki ya Albert Ojwang, na bado saa hizi tuko kwa streets tunapigania Albert Ojwang. Viva comrade, viva! Viva comrade, viva! This thing is not all about sijui ati community ama sijui nini community. Mimi nilianza na kuambia tunastahili kuambiana ukweli, maana hii nchi ni yetu sisi wote. Tulianza na kuuliza about accountability, na hapo ndio unaangalia hizi siasa zote ziliamuka. These politicians wote from the 12 parliament to 13 parliament, hawa wote ni wakora. Do not listen to those people. Wakati leo unaangalia Kipchumba Murkomen katika senate yetu anatuambia kwamba eti police station zetu hazina CCTV, atakuwa anatudanganya. Maana kuanzia serikali ya Uhuru Kenyatta, Ministry of Security imekuwa ikikuwa allocated billions and billions. Hatujakuwa na vita katika East Africa, hatujakuwa na vita mahali popote kwa hii nchi. Hizo pesa zote zilienda wapi kuanzia Uhuru aingie kwa kiti hadi saa hii? Rais William Ruto ameingia kwa kiti wakati ambayo Minister of Interior alikuanga Kindiki. Hiyo ofisi imekuwa ikikuwa allocated billions and billions. Tunataka kujua hizo pesa zilienda wapi. Wakati ambapo tunauliza kama Wakenya, tunataka kuangalia tu, Mr. Speaker, CCTV footage ya wale maaskari ambao walileta Ojwang either akiwa hai ama akiwa amekufa. Hiyo ndio Wakenya wanataka kuangalia. Hamwezi tudanganya vile mlitudanganya mambo ya mbunge wa Kasipul. Mlituambia kwamba sijui CCTV ilionyesha nani na nani na mkashika hao watu. Kwa nini hii ikuwe maneno? Kama kuna ukarabati, my friend, as we criticize government, Mr. Speaker, tunastahili tuambiane ukweli. Wakati Father Alois aliuawa kule Kerio Valley, hakuna mtu yeyote, hata wewe Speaker, hata kila mtu hapa ambaye anaongea kuhusu ati serikali inafanya mbaya, hakuna mtu alisimama na kucondemn. Wakati watu waliuawa Barikoi, hakuna mtu aliita Kipchumba Murkomen, IG na kila mtu kwa parliament. Waliwatuma waende kwa kichaka kule huko mahali ambayo waliua watu Barikoi, mambo ikaishia huko. Kwa nini hii imefika wakati ambaye IG simtetei, anastahili kukuwa arrested? Actually anastahili akuwe alikuwa alishikwa, Mr. Speaker, because me I know chain of command, I know the law of this country. By size anastahili kuwa ametoa mshipi, ametoa viatu, ametoa krauni. That is our law. Comrade Viva. Nikimaliza, IG wa nchi Kanja asijifanye kwamba eti anadhani ameponea. Pia yeye, sisi kama vijana tuko na maswali ya kumuuliza. Na Tuesday, huyu ni Oscar kutoka Sugoi. Tuesday tunakuja kuwauliza haki ya wale watu ambao waliuawa kuanzia hata Baby Pendo, kila mtu tunataka haki. Kipchumba Murkomen and Mandago, leaders from Rift Valley, I want to tell you this. Mwache kutudanganya. Unaangalia Mandago anauliza Kipchumba Murkomen, Eti kwamba IPOA inastahili sijui iongezewe pesa. Kipchumba Murkomen anakubaliana leo kwa mara ya kwanza eti IPOA inastahili, inafanya kazi mzuri na inahitaji pesa. These people watakuwa wanatudanganya Wakenya. Itakuwa wanatudanganya na watakuwa wanatubeba akili kama watoto. Saa hizi si siasa ya Wamunyoro, si siasa ya one term. Nimesikia kuna wakateli wengine activist wanakuja kutuambia eti kwamba ati ni half term. Tunajua sheria ya nchi. Tukienda kupiga kura, term ni moja na iko na miaka 5. We know the constitution. Mwache kuja hapa kutuambia mambo ya half term sijui nini. Mimi nikisema one term at least ina make sense. Juu nangoja 2027 vijana tuchukue kura tuende tutoe William Samoei Ruto. Thank you very much, Mr. Speaker. And the last thing as I wind up, Kenyans, stop profiling the whole community because of one person. Hamwezi sema Wakalenjin wote ni wabaya because of Deputy IG Lagat. It will be unfair. It will be unfair na itaonekana kifo ya Ojwang eti ni uchungu sana kwa watu wengine kushinda kifo ya ule priest ambaye aliuawa pale Bet, kushinda wale vijana ambao waliuawa kina anaitwa nani Mutesi na hao wengine wote. Sisi wote ni Wakenya na hii nchi ni yetu, na tusimame na haki na ukweli. Thank you very much.
Whether you are in opposition or you are in government, police brutality must stop from today. Kwa nini nasema hii? Because every time and then all these regimes from 1963, hii mtendo inaendelea mpaka leo. Si ya leo peke yake, lakini ni kitu yenye ilikuwa inaendelea. Unajua wewe kama hujashikwa hujui kitu yenye inaendelea hapo. Sisi wenye wameshaingia hapo ndani tunajua. Police brutality lazima ifanye nini? Ikwishe. Hii maneno ya kila mtu kama ako opposition anasema oh, police brutality, police brutality, na akiingia kwa serikali hiyo maneno imeisha namna hiyo. Tulikuanga na police force, this time tuko na police service. Ni kama hawajui maana ya police service, bado wanakumbuka maneno ya police force. Hatuna hiyo siku hizi, tuko na police service na police anafaa ahudumie wananchi. Another thing, Mr. Speaker, tuko na kitu inaitwa takataka ingine inaitwa IPOA. Hii kitu inaharibu pesa ya wananchi. Mr. President, hii kitu itoke. Polisi apeleke wananchi kotini, hata kama imefanya nini kotini, watu waende kotini. IPOA hakuna kitu yenye inasaidia wananchi, inaharibu pesa ya serikali bure.